Sifuna anachukua, Sifuna anakwenda, anapea babu, babu Matiang'i, Matiang'i na anakwenda. Sifuna anakwenda, Sifuna anachukua, anapea babu, babu anakwenda, anachukua. Sifuna anakwenda, Sifuna anachukua, Sifuna anapeleka, anapea babu, anapea babu, babu anakwenda, anakwenda, anapea Matiang'i, anakwenda.
Kuliletwa Mojinga Ekemonda Endongani Jack Masenari Chekumanino Shusha. Hapa kuna masenari cheki, hapa kuna masenari cheki Salala.
Oh. Hakuna kupita huku. Nimeuliza. Sina ubaya.
Nikuuliza, siko mbaya.
Si kelele. Jamani. Ukipigia tu kila mtu kelele mwenye hata ana ubaya. Sasa mtu anafuatia wapi nikitaka kwenda side? Si hata hii ni barabara ya Nairobi. Hata hii barabara ni ya Nairobi bana. Wewe hapana tupia mimi mkono. Bana nirushia mkono bana. Yeah. Mimi mbaya sana. Huyu anatupia nani mkono?
Nani anakutupia mkono? Mimi ndo chief kuu, nipeleke hapo.
Chana naye. Wazi.
Senari cheki maneno shusha. Hapa kuna masenari cheki, hapa kuna masenari cheki Salala.
Si afande, la hasha. Huyu ni mwana Gen Z na ambaye anapigia maafande saluti. Hapo ukimwangalia kwa umbali, saluti.
Hey guys, welcome back to our YouTube channel. So of course we already know that yesterday we had a demonstration yesterday. It was not just a demonstration, it was a day that we remembered the Gen Zs that died in 2024 at the general protest. So of course unajua kama kawaida Wakenya maandamano haishangi bila vituko. Yes, kama kawaida hiyo ni like it's a normal thing. So of course kuna zile vituko zilikuwa zinafanyika kama kawaida, lazima ball ichezwe. Kenyans must play football. Football is very important. And of course pia police na Gen Z lazima wakimbizane kidogo. Hizo ni vitu za kawaida, like sasa tumeshazoea. Yeah, so I've just taken some of the funniest video that happened yesterday. And by the way, if you didn't see the stream of Vindi, you can also go and watch. It was a very interesting stream. Pia yeye kuna time amepatana patana na mapolisi wakafesiana fesiana kidogo kidogo hapo. So of course pia hiyo iko hapa. So I want us to watch some of the videos of Kenyans facing with the police, playing football, enjoying maandamano. Unajua like maandamano inafai kuwa entertaining. Haifai kuwa ati boring tu ati ni kupiga kelele. No, it should be entertaining. So watch the videos and then you tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to support the channel.
Bomboclaat. They call me Njuguna Joseph Mkenya kaida mtoto igajo kang'ethe kagore toka Joroge walichana na shaku nikiwa class 4.
Bomboclaat Njuguna, tukusaidie aje?
Sasa
Yes.
bwana, naona ni kama nimechelewa maandamano. Nilikuwa nauliza kama mnaweza nipea lift bwana.
Njuguna, umechelewa nini?
Ninaona nimeamka saa hii, naona ni kama nimechelewa maandamano.
Yes.
Na sasa nilikuwa naomba munipee lift. Tukifika kwa maandamano nyinyi mnatulinda, tunaendelea kuandamana. Halafu jioni pia msinisahau.
Afande Mark, unasikia Njuguna anataka tumpatie lift ya maandamano hapa.
Eh bwana.
Ai, Njuguna, sasa unapatikana upande gani Kenya?
Niko hapa kitchen.
Yeah?
Niko kitchen hapa karibu na gas.
Njuguna.
Yes.
Uko?
Kitchen.
Njuguna, unataka tukupatie lift ukiwa kitchen?
Niko kitchen hapa karibu na gas.
Fanyeni Kenyatta nichukue hii. Fanyeni nipatie flag.
Nipatie flag, nataka flag. Sipandi. Sipandi. Kwani mtanifanyia nini? Simniue. Mimi siogopi. Ngoja Land Cruiser ikuje. Mimi siogopi. Mimi siogopi. Ah, mimi siogopi. Wacha ufala bwana. Ah. Sasa nini? Nini mbaya?
Rusha hata tear gas moja at least. Rusha moja. Moja tu at least. Hiyo hata haiwezi shika vizuri. Rusha hata tu moja yani. Ionekane tu. Haya, tufuate Masai town. Sababu watu ni wengi. Acha tutafute watu huko at least.
Sasa tutafute.
God have mercy upon
Tulituma askari zaidi ya 1,000 eti twende tukasaidia nchi ya Haiti kudeal na kupambana na hawa ambao wanajiita goons. Lakini leo hii taifa la Kenya ndio ambalo linajulikana kwa mambo ya goons sana. Tunaona goons wakishirikiana na polisi kutenda mambo ambayo ni ukiukaji wa ubinadamu katika taifa la Kenya. Mpaka tunajiuliza aje kama Wakenya, je, tuliwatuma waende wakapigane na goons kule Haiti ama tuliwatuma waende wakajifunze jinsi ya kushirikiana na goons ili waje wafanye mambo kama haya hapa katika taifa la Kenya? Kwa hivyo lazima kama Wakenya tuweze kuwa ange na tuweze kuwa makini sana, kwa sababu tusipojiangalia tutapata kwamba taifa la Kenya linakuwa kama Haiti, ambapo sasa makundi ya majambazi ndio yanaweza kumiliki ama ndio.
Location, sir.
Confirm, confirm, confirm.
Nataka uniangalilie pande ya Uhuru Highway kama iko sawa sawa. Vijana. Nataka uconfirm wale wamepaka Colgate kwa macho na wamefunga bendera kwa shingo, mwende na masimu zao. Tafadhali.
Colgate Munguleta.
Colgate na nini kwa shingo, hiyo ni Mungu leta.
Kunaga kitu maGen Z wanakosanga. So kwa maandamano kulikuwa na traffic police wa Gen Z. Yaani Gen Z walitoa traffic police wao ili asaidie polisi na maGen Z kucontrol the traffic during the protest. Just imagine, eh? Hey, maGen Z kwani tumekosa nini? Tuko na kila mtu, hadi tuko na traffic police wetu manze. Hey, jamaa, good job bro. Great job.
Bado hapo anatishia watu. Si ukawa mbona ni makosa si wakushike. Si kutishia tishia watu. Ngoja ngoja nikulipe, ngoja nikulipe. Namlipa. Namlipa. Wacha kutishia tishia watu hapa. Weka namba. Amount. Ngoja ngoja confirm kama imeingia. Confirm kama imeingia. Acha nimlipe.
Acha alipwe aende.
Acha nimlipe kwanza bana.
Alipwe aende.
Ananilipa tu niende.
Yeah. Oh, hii si TikTok.
Kutuua sisi. If you want your future leaders to prosper, don't kill us. You're being very selfish for you elders to be killing us.
Always remember that every other day in this world is a day to fight for our own rights.
Update ya Gen Z maandamano hapa Mombasa, vile hali ilivyo. Kidogo tu niwaonyeshe vile hali ilivyo hapa Mombasa. Leo maandamano Mombasa imekuwa ni polisi. Polisi wamekuwa wengi kuliko waandamanaji.
Na lengo la matembezi haya na kisha kwamba tuna commemorate wale ndugu zetu Gen Z ambao in 2024 waliweza kuuliwa na polisi. So leo tumekuja hapa, we asking and pushing for justice. We want that wale polisi wote ambao waliweza kuwaua washikwe tu.
We want hii siku ya leo ikuwe declared a national holiday.
I feel, by the way, this government kama ingekuwa tu ina nini hao maGen Zs kweli, because they taught them even a lesson. They did something that Kenyans did not expect. So why don't hiyo 25th of June iwekwe kama national holiday, ikuwe tu ina celebrate hiyo tu in a good way, like in a special way. Kama ni hiyo parliament, tunaenda tunaweka tu flowers huko. Hatuna like we have ati tuko na pressure to we want to go there destroy. No, it is a matter of just putting flowers, tupige nduru zetu, tulie, turudi home, to remember, turudi tukiwa satisfied we have remembered our fellow Gen Zs that fought for us. So government should consider that, by the way. Vetu pia a lot of things are happening, but again, people should not be arrested at a day like this. People should not be killed again at a day like this. But the good thing, as I've said before, nobody was killed. It was, of course, bado kulikuwa na tear gas and all that. So many people were arrested, but at least nobody was killed finally. And I hope going forward people will not die because of demonstration, because of this hizi vitu zote zinaendeleanga. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Rest in peace, our fellow heroes. We love you, still love you. See you in the next video. Don't forget to subscribe, don't forget to share.